Hii ndio heri yako hiyo. Hii ndio heri yako mjomba.
Kijana mmoja ambaye jina lake halikufahamika mara moja anayedaiwa kuwa kibaka amenusurika kuuawa na wananchi wenye hasira kali katika mtaa wa Muungano B maarufu kama barabara ya 20 jijini Tanga baada ya kudaiwa kujaribu kupora simu. Katika tukio hilo, wananchi kwa kushirikiana na jeshi la polisi walifanya juhudi za kumwokoa kijana huyo kutoka mikononi mwa wananchi waliokuwa wamezingira eneo hilo. Akielezea jinsi tukio hilo lilivyotokea, mkazi wa barabara ya 20 Maimuna Ramadhan amesema kijana huyo aliruka geti na kuingia katika nyumba yake akijaribu kujinusuru baada ya kufukuzwa na wananchi. Kwa mujibu wa mashuhuda wa tukio hilo, kijana huyo aliyejeruhiwa vibaya wakati wa kipigo hicho, Isa Hamis, ambaye alishuhudia tukio hilo, amesema majeraha aliyoyapata yalikuwa ni makubwa na hali yake inaonekana kuwa mbaya. Naye mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Muungano B Jumaa Perembo amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kueleza mazingira yaliyosababisha wananchi kuchukua hatua hizo. Baadaye jeshi la polisi lilifika eneo la tukio na kumchukua kijana huyo kwa ajili ya kupata matibabu zaidi pamoja na hatua nyingine za kisheria. Kutoka hapa barabara ya 20 jijini Tanga, langu mie jina naitwa Nasir bin Nasir. Kubwa zaidi huwe ni kuendelea kubakia nasi kwa habari na matukio.
Kishandu tumechoka nao hapa mjini, na hawa si watoto wa hapa katikati ya mji, ni watoto wa kutoka nje ya mji, wanakuja hapa katikati, wanaungana na watoto wa kwetu wa sisi hapa Wangamiani, ndio hao wanaoshirikiana nao kufanya uhalifu. Serikali ya mtaa imechukua hatua kwamba tukatuweke askari shirikishi. Askari shirikishi tushaunda kabisa kamati ile na kuweka sawa kwamba tutaanza muda sio mrefu, na hii si kati ya mwisho wa mwezi huu ambao tarehe 1 ya mwezi wa 7 tunaanza ulinzi shirikishi wa kupunguza ule uhalifu wa mitaani.